Nyeri. Kazi ya pili nilikuja hapa Nyeri ni kwa sababu ya maendeleo hasa ambayo inahusiana na biashara zetu. Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naromoru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuianzisha leo ujenzi wake. Na nimekuja na waziri wangu Alice Wahome. Huyo Alice Wahome, na nimempatia maagizo. Nimempatia maagizo ya kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, iwe imekamilika, ndio nitumane ifunguliwe, mfanye biashara, mazao yenu ya kutoka mashambani. Tunaelewana jameni? Mazao yenu ya kutoka mashambani muweze kupata soko mahali pazuri, mnaweza kuendesha biashara yenu, na wale wanafanya biashara hapa kina mama mboga wawe na mahali pazuri pale. Kwa hiyo soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali wafanyabiashara wetu wanauzia, na hata tumeweka huko ndani ICT hub, na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto. Kama kuna mama ako na mtoto akuja auze mali yake, tutamuonyesha mtoto atamnyonyesha wapi. Sasa nyinyi, sasa unajua kama mama amepata mtoto, kwani biashara itasimama? Si lazima akule. So si mtoto alete hapa tumpatie room hapo anyonyeshe, alafu aendelee na biashara. Na nyinyi wanaume msione wivu, kwa sababu wale watoto, kwani mama anapata mtoto peke yake? Sasa wacha tusinyonyeshe watoto wao tu hapa na biashara iendelee. Tumekubaliana watu wa Othaya? Na sio soko hii peke yake, tunajenga soko nyingi Kenya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna market infrastructure ya kusupport ile kilimo yetu. Na nimemwambia Bwana Wainaina kama kuna soko ingine anataka nijenge aniambie. Wapi? Very good. Huyu Wainaina. Haya. Haya, haya, haya. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini. Huyu ndugu yangu Wainaina ananiambia iko soko moja pale Shinga. Kagisha. Hiyo tayari mimi nimetangaza na tumeweka pesa milioni 60 iko ya pale. Na pia ya Mahiga. Wale watu mnatoka Mahiga, mnajua vile vile tumetangaza soko ya Mahiga na tumeweka milioni 70 hapo. Ile nilikuwa nakueleza mheshimiwa ni kwamba mbali na hii na hiyo ya Kagisha na ile ingine ya kule Mahiga, nataka useme kama kuna ingine moja nitakusaidia, kwa sababu hawa watu wa Othaya ni watu wa bidii, ni wakulima wa bidii, na ni lazima wapate soko ya kuuza mazao yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Maneno ya tatu, mimi nimekuja hapa Othaya Ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara na inatusaidia kwa kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbogwa wa mambo ya barabara. Huyu Bwana Mbogwa yuko hapa, na tayari huyu Bwana Mbogwa tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri, na kama kuna zingine zitabakia, mimi niko tayari kwa sababu tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile makontrakta zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti. Ile dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, imeteremka chini, iko sasa 3.5. Na ile matatizo ya kiuchumi ilikuweko tumekabiliana nayo. Sasa tuko na uwezo wa kukamilisha barabara zetu, kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa barabara kwa wakulima wote. Wakulima hawawezi kusafirisha mazao yao kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Othaya? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Othaya ya kwamba mbali na mambo ya barabara na stima na masoko yetu na affordable housing, munataka pia mambo ya maji, si namna hiyo? Mambo ya maji. Na tumekubaliana na viongozi wenu wa Nyeri mambo yetu ya maji. Tumekubaliana. Nilikuja juzi ile maji ya irrigation hapa chini, hiyo mwaka uliopita nilikuwa hapa kwa mambo ya maji, na tulikubaliana na nyinyi mtaratara ya maji tujue itaendelea namna gani. Na mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na mambo haya, mliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya 76,000 na tumeongeza pesa ya university na TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Muliniambia pia ya kwamba mnataka guaranteed minimum return kwa maziwa yetu. Ni kweli ama si kweli? Na niko hapa na chairman wangu wa mambo ya maziwa ya KCC, huyu Bwana Kamero, huyu anatoka hapa Nyeri, na nishamwambia maagizo ya kwamba maziwa mkulima alipwe shilingi 50 minimum, alafu kutoka 50 waendelee kulipa hiyo iko mbele. Wewe Bwana Kamero, mimi nilikwambia ya kwamba maziwa ni haki ya kila mfugaji, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe, hiyo ndio bado iko juu, na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Huyu Mutahi Kagwe, Othaya hoye! Huyu Mutahi Kagwe si alikuwa seneta wenu, si ndio? Si alikuwa waziri wetu wa afya? Si mtu mchapa kazi? Sasa nimempatia kazi ya kusimamia kilimo, kwa sababu kilimo ni ya muhimu sana kwa watu wa Kenya. Na huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe.
Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania, tunaelewana? Huyu Mutahi Kagwe aendelee na kazi, na tumekubaliana na huyu muungwana, sawa sawa. Mambo mengine muhimu mawili tumekubaliana: wakora, matapeli, cartel ambao wamesumbua wakulima wa kahawa tuwasafirishe kutoka taifa letu la Kenya, ili wakulima wetu wa kahawa wapate haki yao kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Tunaelewana jameni? Sikizeni watu wa Othaya. Hii kilimo ya kahawa ilikuwa imehangaika sana, ilitekwa nyara na watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni 4, yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi kule Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wakulima wale wengine wote kwa sababu yeye amepanga mambo yake mtu mmoja. Na ndio tumesema kama serikali, nilitoa mambo ya coffee, nikasema coffee reform ikuje katika ofisi ya rais, ndio niweze kupambana na wale watu wa kisirani na wale watu kichwa ngumu ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Na sasa, si ndio? Kwa sababu hawa watu walioteka nyara mambo ya kahawa ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini nikasema ili nipambane na wao, nikalete coffee reform kwa ofisi yangu. Na sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo maneno ya cartel tumewafurusha. Kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni miller, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi, uko na leseni moja. Mkulima aendelee na biashara yake. Na kwa sababu hiyo, ile kahawa ambayo ilikuwa inalipwa ati shilingi 60, shilingi 70, mwaka huu kahawa imelipwa shilingi 100, 110, 120, 130, hata sehemu ingine imelipwa 150, kwa sababu tumefukuza wakora na macartel na wafisadi wote walikuwa huko ndani. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, hawa watu wa kuteka nyara kilimo, tuwafurushe tusiwafurushe? Na mko na imani huyu Mutahi Kagwe atawezana na hiyo kazi? Basi wewe Mutahi Kagwe uko na amri yangu na uko na amri ya raia. Hawa watu wote ambao wameteka nyara hiyo section wahame Kenya, ama tuwafunge jela, ama wafanye nini? Oh my goodness. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi najua pia nyinyi ni watu wa chai, si namna hiyo? Na hapo kwa chai, mwaka ule uliopita tulipata mapato ya 170 billion. This year ambayo imepita ndio mwaka wa rekodi. Ile chai tumeuza Kenya hii imetupatia 215 billion, 40 billion shillings more, kwa sababu tumesema tunapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wa chai, na sasa huyu waziri anatengeneza sheria mpya ya mambo ya chai ili tuondoe ushuru kwa packaging material, tuondoe ushuru kwa uuzaji wa chai, ndio wale wanaotumia chai waongezeke, na tuuze chai yetu sio kwa magunia, tuuze chai yetu ikiwa processed, ikiwa value added, ndio wakulima waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namuuliza Kagwe aharakishe hiyo kazi. Nishatoa amri kwa Kimani Ichung'wah na watu wa bunge wapitishe hiyo sheria haraka haraka, ndio wakulima wazidi na kupata faida kwa mambo ya kilimo. Tumeelewana jameni? Watu wa Othaya tumeelewana? Mnasema tunyoroshe kilimo ndio kilimo iwapatie pesa. Neguo, tuendelee namna hiyo na tunyoroshe elimu na tupange mambo ya soko na tupange ya barabara na hiyo ingine tupange. Jameni, watu wa Othaya, si ndio? Nasikizeni, Leo mimi sijakuja hapa siasa. Siku ya siasa iko siku yake. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Tumekujia mambo ya barabara, tumekujia mambo ya stima, nimekuja kuanzisha soko yenu hapa, tumekuja kupanga mambo ya elimu ya watoto wetu na mambo ya kilimo, si ndio? Saa hizi tuwachane na siasa ya kubishana. Saa hizi ni tufanyie kazi hawa wananchi. Mambo ya siasa itakuja siku yake. Na nyinyi wananchi, si nyinyi ndio mmetupatia hizi makazi? Si mmetupatia MCA kazi yake? Si mmepatia mbunge kazi yake? Si seneta ako na yake? Si gavana ako na yake? Si hii mlinipatia yangu niko naye? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu? Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem? Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja. Kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa. Nimeambiwa iko stadium hapa. Sasa
Contractor alipewa akatoroka.
sasa mnajua sasa sijui nitafanya namna gani. Unajua ile ya Ruringu ilikuwa imekwama. Sasa nimetafuta pesa, nimeanzisha kukwamua ya Ruringu. Sasa mnasema tena hii ya hapa ilikuwa imekwama. Sasa hii pesa nitatoa wapi jameni? Mimi naona nyinyi mnapanga kuniangusha mtihani. Eh? Haya, wacha ning'ang'ane, nitapambana na huyu Mount Kenya huyu. Wacha niende basi niangalie katika budget ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 6. Wacha niende niipangie. Si ndio? Mwezi wa 6 nitaweka budget kwa hii stadium yenu. Sawa sawa? Ndio nianze kujenga kuanzia mwezi wa 6 sasa tukielekea upande hiyo ingine. Tumekubaliana? Oh, ni community stadium. Oh, sio kubwa kama ile ya Nyeri huko. Ni community ndogo. So mnataka ianze lini?
Hii haiwezi kumaliza hata 100, ni kidogo sana.
Haya, hey. Hii mtihani iko ngumu. Haya. Ngojeni. Ngojeni. Si nyinyi mnasema ianze hiyo stadium. Sasa wewe bwana huyu, niko na PS wangu Bwana Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio mtu ya kusimamia mambo ya michezo Kenya. Yeye ndio principal secretary wa mambo ya michezo. Sasa hawa wadosi wangu Bwana Mwangi wamesema wanataka hiyo stadium yao ianze. Eh? Na wanasema ngojea, wanasema mnataka ianze kesho. Sasa nyinyi, kwani nyinyi hamjui kesho ni Jumapili? Kwani huku Nyeri hamuendangi kanisa nyinyi?
Kesho ni Jumapili. Ngojea kwanza twende kanisa kesho, ama namna gani? Eh? Si twende kanisa kwanza kesho? Sasa wacha twende kanisa kesho. Wewe Mwangi, ntatumana watu wa jeshi, watu yangu ndio wako wana haraka haraka, wakuje next week, mpangane na hawa watu. Sitaki hawa watu waniangushe mtihani. Wacha nita Sawa sawa, tumekubaliana watu wa Nyeri. Sikizeni watu wa Nyeri. Haya, sawa sawa. Mimi nilikuja hapa katika hospitali ya Mwai Kibaki, si namna hiyo? Niliwaambia hiyo hospitali ya Mwai Kibaki nitaielevate na niweke board kama ile ya Nairobi. Tayari tumegazette Mwai Kibaki Referral Hospital na nimeweka General Kibochi kama chairman wake. Na sasa ile kazi imebaki ni kuweka equipment ya kutosha. Na tayari nimemwambia mjumbe wenu, nimemtumia list kutoka wizara, wako tayari kuja kuweka equipment kwa hiyo hospitali yenu, kwa sababu tunataka hiyo hospitali iwe level 6, mahali ambapo matibabu yote ambayo yanapatikana katika hospitali ya referral ipatikane hapa katika Mwai Kibaki Referral Hospital. Tumekubaliana Othaya? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina na siasa? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Bas. Na mimi nakubaliana na nyinyi. So wacha kwa sababu ya masaa, na nimefurahi sana kufika hapa kwenu, na mimi watu wa Othaya, mimi nataka niwaeleze, nitakuja hapa tena na tena mpaka ile kazi mliniambia nifanye nitimize, ndio mambo tuweze kusongesha mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya awasalimie.
Othaya.